Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Hii ni AyoTV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Cartoons TZA. Tayari mfumo mpya wa ulipaji wa ada ya maegesho kwa njia ya kielektroniki umeanza kutumika tarehe 1 ya mwezi wa 9 mwaka huu baada ya kuzinduliwa rasmi na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla. Lakini bado kutokana na upya wake kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinazungumzwa, lakini ukweli halisi wa namna ambavyo mfumo huu unafanya kazi ukoje? Hicho ni kitu ambacho kimetuvuta na kufika mpaka kwenye ofisi za TARURA hapa Dar es Salaam na kuzungumza na Godfrey Mkinga ambaye ni mratibu wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam.
Mtakumbuka hivi karibuni tumeanza utaratibu mpya wa ulipaji ada ya maegesho kwa njia ya kielektroniki au kidijitali. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 tumeanza zoezi hilo. TARURA hatujaja na kitu kipya katika utaratibu huo. Utaratibu huu unatumika maeneo mengi, unatumika watu kununua tiketi za mabasi sasa hivi, unatumika kununua tiketi za ndege mtu akiwa nyumbani, unatumika kununua tiketi za meli mtu akiwa nyumbani. Utaratibu huu unatumika kulipa umeme ukiwa nyumbani, unatumika utaratibu huo kulipa maji ukiwa nyumbani. Kwa bili mbalimbali sasa hivi kwenye nchi yetu tunazilipa kutumia kidijitali au kielektroniki. Kwa hivyo TARURA tumekuja tu, tulikuwa tuko nyuma. Sasa tulichokifanya tumekwenda kuishi sasa. Tulikuwa tunaishi zamani kidogo, lakini sasa tunaishi sasa hivi. Kwa maana ya mwelekeo wa serikali, malipo yote yafanyike hapo. Na inafanyika hivyo kwa sababu gani? Inafanyika hivyo kwa sababu ya kuhakikisha kwamba tozo zote na ada zote ambazo ni halali na malipo halali yote ya serikali yanafika katika mfuko mkuu wa serikali, ili pia serikali iweze kutoa huduma ile iliyokusudiwa. Awali kulikuwa kuna upotevu mwingi sana wa mapato haya kwa sababu ya mtu unapobadilishana fedha, fedha huwa ina vishawishi vingi. Mtu anakuwa na shida zake, anakupokea fedha, anaanza kusema risiti imepotea au alikimbia au alifanya vile, lakini kwa sasa kunakuwa hakuna hicho. Lakini pia ina faida nyingine. Kwa hiyo mwananchi unajua kabisa hii malipo haya anayolipa yamekwenda serikalini, yamekwenda kutekeleza ile dhana ambayo iliyokuwa imekusudiwa. Nilikuwa najaribu kuelezea. Kwa hivyo imekwenda kutekeleza dhana ile ambayo imekusudiwa. Kwa hivyo kwa wananchi niendelee kutoa rai kwamba TARURA hatujaja na kitu kipya. Hivi karibuni imetokea dhana kwamba TARURA tumekuja na tozo mpya na zikasemwa kama ni sehemu ya maumivu. Hakuna maumivu kwa sababu tulikuwa tunalipa shilingi 500 kwa saa na sasa pia mtu analipa shilingi 500 kwa saa. Ambacho kingesemwa ni kwamba utaratibu wa sasa umerahisisha maisha. Kwa maana kwamba mtu anaweza akawa hana fedha sasa hivi lakini akaingia akapaki na akaondoka. Muhimu tu ambalo tunaweza tukasisitiza mtu ajue kwamba akiingia mjini na akapaki gari yake lazima kwamba atakuwa tumemng'amua kwa kutumia vile ving'amuzi vyetu. Hivyo ana wajibu wa kutizama anadaiwa kiasi gani. Na Dar es Salaam ilivyo haina kijiji. Dar es Salaam ilivyo haina kijiji. Dar es Salaam yote ni mjini. Kwa hiyo maeneo yote ambayo tumeainisha na tutaendelea kuyaainisha kwa kuweka hata hizo alama kwamba maeneo haya ni ya parking. Lakini ukienda Ubungo tutakuchaji, ukienda Kinondoni utachajiwa, ukienda Kigamboni utachajiwa, Temeke hali kadhalika utachajiwa. Sasa yako maeneo tunazidi kuyaboresha na kuonyesha hayo maeneo ya maegesho yaliyohifadhiwa kwa ajili ya kulipa.
Lakini kumekuwa na malalamiko kwa baadhi ya watu wakisema kumekuwa na ucheleweshaji wa huduma hii kwenye parking pale ambapo kumekuwa na kusababisha foleni, na wengine wakijiuliza, je, kama mtu hana fedha kwa siku husika anaweza kutolipa na akaja kulipa baadaye? Na hili linaelezewa hapa ya kwamba kumbe hata kama una fedha unaweza kulipa ndani ya siku 7.
Tumesema utaratibu huu kulipa, unapotoa fedha ukiacha bila kuweka udhibiti, basi ni kwamba hakuna mapato yatakayokusanywa.
Sasa tumeweka utaratibu kwamba ndani ya siku 7 mtu aweze kulipa malipo yake pasipo shuruti. Lakini ukichelewa baada ya ile siku 7, kama ulikuwa unadaiwa shilingi 500, basi utadaiwa shilingi 1000. Na tutakupa tena siku 7 nyingine za angalizo kuweza kulipa hiyo shilingi 1000 bila kukua na kwa hilo deni. Lakini ikifika siku 14 haujalipa lile deni, basi pale tena kutakuwa kuna adhabu ya shilingi 30,000. Na hiyo sasa na yenyewe utapewa muda wa kuweza kuilipa. Tukikuja tukikufuatilia na tukakukuta bado hujalipa, then kutakuwa kuna mawili. Either ulipe hilo deni, lakini kama hutakuwa umekaidi, basi tunaweza tukakufikisha mahakamani ambako utakwenda ukalipa shilingi 300,000 au ukaadhibiwa kifungo cha miezi 12 au vyote viwili kwa pamoja. Lakini pia kwa sababu tunatambua jambo hili bado geni, kwa sasa hivi hatutafika huko. Kutakuwa tumeandaa utaratibu wa kujazisha fomu. Mtu akikiri kosa kwamba hakuwa anafahamu, tunamjazisha fomu kwa maana ya kesho kutwa asirudie tena na kufanya kosa kama hilo. Basi atalipa ile ile shilingi 500 plus ile 500 nyingine ya ziada. Hii 30,000 tunaweza tukaiwaive kwa sasa wakati tunapoendelea kutoa elimu. Na tumewekeza zaidi kwenye hizo jitihada za kutoa elimu, kama kupitia nyie AyoTV tunatoa elimu na vipeperushi vya aina hii hapa ambavyo vinaweza kuonyesha jinsi ya kulipa huko mtaani tunavigawa, lakini pia vimeonyesha vifurushi vya aina gani na mitandao ambayo unaweza kuitumia kulipa. Tumesema unaweza kulipa kupitia benki ya NMB, ukalipa kupitia benki ya CRDB, ni benki mbili ya zaidi CRDB na NMB. Lakini pia kuna Tigo Pesa, Airtel Money, Halotel Pesa, lakini pia na M-Pesa. Hizi zote unaweza ukalipa na ukafanya malipo kupitia huduma hiyo.
Lakini moja kati ya maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza pia mtaani na wengine wakionyesha kuzungumza, je, TARURA inachukua hatua gani ili kuhakikisha kwamba wanawapa elimu hawa ambao wanafanya huduma ili huduma ziweze kurahisishwa na wale ambao pengine wana ufahamu mdogo waweze kufahamu zaidi? Na hapa TARURA wanasema kwamba ni kweli wanalifahamu hili na wamekuwa wakitoa elimu kwa hawa watoa huduma.
Kwa siku hizi mbili tatu mfumo ndio umeanza. Leo ni siku ya 4 toka tumeanza huu utaratibu mpya wa ulipaji wa kielektroniki. Sasa katika jambo lote ambapo kunapokuwepo kuna upya na kuna watu wengi, tuna zaidi ya watu 500 hawa makolekta wetu hapo barabarani. Sasa watu 500 hawezi wakalielewa hilo jambo lote kwa mara moja. Kwa hiyo kuna utaratibu unaotokana na watu wetu kuelewa taratibu, lakini pia kuna utaratibu pia na mlipaji mwenyewe naye kuto kuelewa mfumo. Kwa hiyo kuna muda ambao unaotumika katika hali ya kuelimishana nini kinafanyika. Kwa hiyo tunaamini baada ya siku 10 hivi kupita, kila kitu kitakuwa kimekaa sawa, kwa sababu hakuna jambo jipya ambalo TARURA tumekuja nalo. Ilikuwa tu ni watu waweze kuelewa. Tumesema tunaendelea kutoa elimu hata hawa makolekta wetu kila inapofika jioni na tunapoanza asubuhi tunaanza na riheso ya nini tumefanyika, lakini changamoto ambazo zimejiri siku nzima ya Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi tumezicapture, na Jumapili tulikuwa nao kwa ajili ya kuwapa zile taarifa za zile changamoto zilizotokea barabarani, lakini pia hata leo jioni wanaporudisha vifaa napo tunajaribu kuwaeleza, na asubuhi pia tunawakumbusha. Kwa hiyo tunaamini ndani ya muda mfupi zoezi litakuwa limeeleweka na kwa jamii. Kwa hivyo hii kero ambayo inaonekana itakuwa imepungua. Kwenye utaratibu wetu huu liko zoezi ambalo lilikuwa linafanyika alimaarufu kama wrong parking, ambalo awali lilikuwa linahusisha kwa mtu anapokosa fedha ya kulipa kwa papo kwa papo, alikuwa analazimika hilo gari lake kuvutwa kupeleka maeneo maalum yaliyotengwa kwa ajili ya watu ambao wamekosea makosa aina hiyo. Lakini kupitia utaratibu wetu mpya zoezi hilo halitokuwepo. Ikibainika kwamba mtu kweli amefanya makosa hayo, basi na yeye pia namba yake ya gari itanakiliwa kupitia mfumo wetu, na kwamba atachajiwa shilingi 30,000 peke yake, na yeye ndani ya siku 7 atapaswa kulipa deni lile kama ambavyo iko kwa traffic case. Kwa hivyo hakutakuwepo na ule usumbufu wa subiri au fungwa clamp, hapana. Ataelezwa, alafu tutamscan na yeye ataona hilo deni lake kwenye na kwa njia ya simu. Kwa hiyo hivyo atalipa akiwa mahala popote.
Shedrack Mahenge ni mtaalamu wa mifumo ya TEHAMA kutoka TARURA, na hapa anatueleza namna ambavyo wanaweza kulipia ada yako ya maegesho kwa kutumia Njia mbalimbali ikiwemo kwa njia ya simu, lakini pia njia za kibenki, lakini pia anatuelezea namna ambavyo application ambayo imetengenezwa na TARURA inavyofanya kazi na kukupa urahisi wa wewe kuweza kufanya malipo.
Majina naitwa Shadrack Mahenge, ni mtaalamu wa mifumo ya TEHAMA kutoka TARURA. TARURA tumetengeneza mfumo wa ukusanyaji wa mapato kwa njia ya kielektroniki. Mfumo huu kwa sasa umeshaanza kufanya kazi Dar es Salaam kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2021. TARURA pia tumetengeneza application ambayo inapatikana Play Store, inajulikana kwa jina la TEMIS. Mteja ukiingia Play Store na kupakua application yetu utaweza kupata huduma zote kupitia application hiyo. Ukifungua inaonekana hivi. Muonekano wake ni kama unavyoonekana hapo. Kwa hiyo hapo utaenda get started. Kuna sehemu imeandikwa fungua akaunti, akaunti yangu, fanya malipo, hakiki malipo, angalia deni. Kwa hiyo sasa hii fungua akaunti na akaunti yangu ni kwa ajili ya wateja wetu wale wa nje ambao wanataka kuomba labda maegesho maalum, road reserve, au wanataka kutumia huduma zetu kama tunaita road utility au material test. Kwa hiyo atafungua akaunti yake na atakuwa na akaunti ambayo itamwezesha yeye mteja kufanya maombi ya kutumia huduma za TARURA akiwa huko huko mahala ambako yuko. Yeye anafanya maombi, atayatuma kwetu kwa njia ya mtandao, tutayapokea, tutayashughulikia na baadaye tutamrudishia majibu na kumpatia control number ambayo atatumia yeye kulipa. Akishalipa tu atapata kibali chake huko huko aliko na tayari ataanza kutumia huduma hiyo. Kuna sehemu imeandikwa fanya malipo kama inavyoonekana hapo. Sehemu hii sasa inamwezesha mteja wetu kufanya malipo yake, ni kama ni maegesho au malipo ya matumizi ya hifadhi za barabara kama tunaita road utility. Hapa sasa atakuwa kwa mfano kama ametumia maegesho, kaskaniwa na collector akapewa kumbukumbu namba ambayo ni control number. Kwa hiyo yeye ataitumia control number hiyo kufanya malipo yake ya maegesho. Nabonyeza hapa eneo limeandikwa fanya malipo, ni kama inavyoonekana hapo. Hiyo ni kumbukumbu namba ambayo mteja atapewa na mkusanyaji ushuru wetu kwa ajili ya kufanya malipo ya maegesho kama ametumia huduma ya maegesho. Ukitaka kupata taarifa zaidi utabonyeza pata taarifa. Sasa hapa hii utakuwa huu ni mfano wa kumbukumbu namba. Kwa hiyo ukiwa na kumbukumbu namba, kwa mfano nina kumbukumbu namba ni 9 9 45 71 44 73 73 alafu 2 2 2 0 2 0. Nikibonyeza hapo nitapata taarifa. Namba ya malipo ni hiyo hapo. Jina hili ni jina la chombo, kama ni gari basi namba ya gari ni hiyo hapo. Namba ya simu ya mteja ni hiyo. Kiasi anachotakiwa kulipa ni shilingi 5,000. Unaambia ulipe kabla ya tarehe hiyo. Kwa hiyo nikitaka kulipia sasa nitabonyeza lipia Ankara nikiwa na simu yangu mimi mwenyewe ya mkononi. Kwa hiyo hii sasa itakuuliza wewe mteja, una hela wapi? Una hela M-Pesa, Airtel, Halopesa au Tigo Pesa. Kwa mfano mimi mteja na hela M-Pesa, nitachagua M-Pesa. Kwa hiyo itaniuliza na itaniomba niingize namba yangu ya simu ya M-Pesa. Nitaweka namba yangu ya simu, labda niseme ni 0 7 5 5 32 63 80. Kiasi unaona tayari kimeshajiweka hapo. Nitabonyeza lipia. Nikibonyeza tu lipia, itatuma ujumbe sasa kwenye hii namba ambayo nimeiandika hapa. Itautuma ujumbe ambao utanitaka mimi niingize namba ya siri ili kukamilisha malipo. Kwa hiyo nikiingiza tu namba ya siri pale, basi ile fedha itakatwa kutoka kwenye simu yangu na kwenda TARURA na tayari nitakuwa nimelipia huduma ya maegesho. Kuna sehemu nyingine Inasema hakiki malipo. Hii sehemu ya kuhakiki malipo, ukiwa na kumbukumbu namba ile ile, utaingiza ile kumbukumbu namba, itaonyesha kwamba haya ni malipo halali au sio halali. Kwa mfano, nina kumbukumbu namba hii na kwanza tafadhali chagua uhakiki. Unataka utumie kitu gani kuhakiki hayo malipo yako? Namba ya malipo ambayo ni kumbukumbu namba, risiti ya benki au risiti ya serikali. Kwa mfano mimi nataka nitumie namba ya malipo. Nitaandika hapa namba ya malipo ambayo ni mfano ni 9 9 45 71 44 73 20. Angalia. Kama nitakuwa bado sijalipa, itaniambia hakuna malipo yaliyofanyika. Ila kama nitakuwa tayari nimeshafanya malipo haya, basi itaniletea taarifa zote za hayo malipo, kama nimelipa kiasi hiki na namba yangu ya risiti ni hii, itanionyesha. Kwa hiyo hii ni kumbukumbu namba ambayo bado haijalipiwa, ndio maana nasema hakuna malipo yaliyofanyika.